Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mutabiina alkiram, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa An-Nusra TV, walillahi alhamdu, tupo hapa. Kwanza kabisa tumeanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Bila shaka tumekuja leo na jambo mpya kabisa, jambo ambalo ni kuja kushuhudia katika ukumbi huu hapa tuliopo ni Cibitoke, baina ya mpaka wa Kamenge na Cibitoke, katika barabara ya mawe ambayo inagawa Cibitoke na Kamenge. Na hapa tumekuja kuhudhuria ni katika hafla au sharehe ya kuwapongeza vijana watano ambao wamemaliza au wamehitimu kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'ani. Kwa hivyo tutakuwa na wewe katika kuendelea, tunakujuza yale yatakayojiri hapa, matokeo yote, kila kile ambacho kitatendeka katika sehemu hii. Basi wewe Muislamu na wewe mfuatiliaji wa Nusra TV utakuwa karibu kuweza kupata na kufahamu yote ambayo yanaendelea hapa, ukiwa nami mtangazaji wako Imam Musa Pedaya, na imani utaweza kuyafahamu mengi. Madrasa Al-Hikma, utawafahamu viongozi, wanafunzi na wanafunzi hawa ambao wamehitimu takribani watano wamemaliza mushafu wote kamili. Ndio lengo la siku ya leo, ndio maana tuko hapa. Nafasi zimeandaliwa kule, walillahi alhamd, viti vimetayarishwa, wanafunzi wamewekewa sehemu zao za kukaa, kuna nafasi za heshima kule mbele, tutakupeleka uweze kuviona vyote hivyo insha Allah, ukiwa pamoja na TV yako pendwa An-Nusra TV. Basi ni kuombe uweze kunifuata mimi na wewe, twende bega kwa bega mpaka kujua hali halisi ambayo ipo katika maeneo ya huku mbele. Hapa tukiwa ni mwanzo kabisa, ndio tunaingia kuelekea katika nafasi za huku insha Allah. Basi njoo mpenzi mtazamaji wa An-Nusra TV, kama nilivyokujulisha hapa ndani kabisa tumeingia, sehemu zimeandaliwa viti hapa, na hao ambao unawaona hapa masha Allah ni vijana wanafunzi ambao wamekuja kuwapongeza wenzao, na miongoni mwao kuna wale ambao wameweza kufaulu kuhitimisha na kukamilisha msahafu. Kwa mbele hapa kuna vijana mabinti, na kwa nyuma kule kuna vijana wa kiume ambao pia wamekaa. Kuna baadhi ya viongozi ambao tunawaona hapa na pia vile vile naona tayari nafasi zimeandaliwa kwa huku mbele kama mtakavyoweza kusoma pale Jamiiyatu Annuhudhu Bitaalim Watanmiyatu Mustadama Burundi Bujumbura, kama inavyosomeka pale ni Madrasa Al-Hikma. Ukisoma kwa mbali kidogo pale kuna haflatul arba'atu tulab khatimi al-Qur'ani al-Karim min markazi al-Hikma bimantiqati Cibitoke, bimantiqati Cibitoke biqa'ati madinati Bujumbura. Bimaana ni kuwapongeza, ni hafla ya kuwapongeza vijana wanne sawa na ilivyoandikwa pale, vijana wanne ambao wamemaliza leo wamehitimisha Qur'ani. Ukisoma katika lugha ya Kifaransa umeandika c'est la fête dédiée aux quatre élèves ayant mémorisé le Saint Coran à l'école Al-Hikma dans la zone Cibitoke en mairie de Bujumbura dans notre cher pays qui est le Burundi. C'est la fête dédiée à honorer, c'est la fête dédiée à remercier les enfants qui ont mémorisé le Saint Coran. Et là, on a écrit quatre enfants. Masha'Allah, walillahi alhamd. C'est ce que nous allons suivre aujourd'hui, Inch'Allah. Ne partez pas loin, soyez toujours près de votre TV pour continuer à suivre An-Nusra TV. N'oubliez pas de faire s'abonner, subscribe, mwongere kandi mugire share, like na comment byose mubishiremo inshallah. Turi ngaha kuri Al-Hikma madrasa au markazi gukurikirana abanyeshuri bane bagize bahejeje bafashe umushafu mu mutwe insha Allah. Turaza kukudondagurira vyose vyose biza kubera aha, ubikurikirane ata na kimwe tuguhishije insha Allah. Nuko rero bandanye ukurikirana Nusra TV, turi kumwe insha Allah.
Al-Hikma mwongozo wangu, Al-Hikma chaguo langu, Al-Hikma ndio future yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mutabiina alkiram, wapenzi watazamaji wa Nusra TV. Nilikuwa nimewafahamisha kabla ya kwamba tumeanza harakati zetu za siku ya leo kama nilivyokuambieni, na ndani ya muda mchache shughuli zitakuwa zimeanza. Bila shaka nimeshawaona huku mbele wamewasili miongoni mwa wageni waheshimiwa, miongoni mwao yupo pale Sheikh Abdul Karim, kadhalika nimemwona Sheikh Zuberi ameshawasili, na pia vile vile imamu wetu shekhe wetu Umar Dostur Babelwa, lakini pia vile vile Shekhe wangu Shaaban Fodo na yeye tayari amewasili, na wengi miongoni mwa maimamu walillahi alhamd. Namuona shekhe wangu ambaye alikuwa Muramvya pale anaongoza ibada za Muramvya alhamdulillah. Bimaana watu wameshafika wanaohusikana na kupanga watu ambao ni security na protocol. Kadhalika wako hapa watoto ambao tulikuwa tunawasubiria kwa muda wameshawasili, wamerundamana katika nafasi yao kukaa, mabinti, na kule nyuma pia kuna watoto wa kike. Upande huu kama mtakavyoshuhudia wamekaa kina baba, na upande huu ambao uko nyuma yangu kidogo hapa wamekaa kina mama, na kukumbusha ya kwamba ni ile hafla ambayo imeambatana na kuwapa pongezi na hongera wale vijana wanne ambao wamehitimu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika markazi Al-Hikma. Kwa hivyo tuendelee kuwa pamoja insha Allah, bado wanaendelea kuwasili miongoni mwa maimamu na mashehe na wengineo mbalimbali, wageni waalikwa, kila mtu sawa na heshima yake, wanaendelea kuwasili katika nafasi kama hii insha Allah. Kwa hivyo usitoki pembezoni na kamera yako kwa kuendelea kuifuata An-Nusra TV. Pia nakukumbusha usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika TV yako pendwa, ili uendelee kupata mengi miongoni mwa yale ambayo umeandaliwa siku ya leo. Bado tuko pamoja inshallah, ndani ya muda mfupi tena nitarejea. Maa salam wabillahi tawfiq wa ashkuruka kathiran inshallah. Wassalam. Na mpenzi mtazamaji wa Nusra TV, kama nilivyoweza kukuhadithia ni kwamba bado tupo katika eneo la tukio ambapo bila shaka utaendelea kufuata sawa ratiba zinavyokwenda. Nikwambia kwamba ni vijana wanne na tayari wamesha wasili hapa mbele. Basi bila shaka uwe nami uweze kuendelea kufuata programu zote zinavyokwenda. Nikwambia ya kwamba wamefika, wako hapa kama tutakavyoweza kuwaona wote ni mabinti. Basi kamera ingefika mbele kidogo hapa kwa kuweza kufika kunako watoto hawa ndio ambao tulivyoweza kusema kwamba wameweza kumaliza kuhitimu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mnavyoona, na imani kwamba wale ambao wanatufuata live na wale ambao wanatufuata kupitia kamera zetu moja kwa moja ni kwamba hawa ndio ambao wamefaulu kukamilisha au kuhitimisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na imani ya kwamba baada ya kuwa wamewasili, basi shughuli moja kwa moja zitaelekea katika kuanza na bila shaka tunaacha fursa ili tuweze kufuata programu jinsi zinavyokwenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi endelea kusikiliza ratiba zinavyofuata kule insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala habibina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi.
Na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji wa Nusra TV, tuko hapa na kiongozi muasisi ambaye ndiye msimamizi wa Al-Hikma.
Kuhifadhisha Qur'ani. Pia tunapatia shukrani wanamemba wote na kila aliyejitolea kwa fikra yake na mali yake kwa ajili ya kutusimamishia
Ningependa kuweza kuzungumza naye angalau mawili matatu. Kwanza kabisa nimpe nafasi aweze kujitambulisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
masomo yetu haya.
Naam Sheikh, pengine watazamaji wa Nusra TV wakawa hawafahamu, mnaweza mkajitambulisha?
Tunamwomba Allah aweze kuwabariki watoto wenu na vizazi vyenu na matendo yenu.
Naam, ni mimi Ustadh Ntakirutimana Rajabu, mwanzilishi wa Madrasatul Hikma nchini Burundi, maana namaanisha hapa jijini Bujumbura Cibitoke na mkoani Muyinga.
Hakika Allah hapotezi ujira wa kila mwenye kutenda wema. Asanteni.
Ndiyo. Na mtu akisikia Madrasatul Hikma anaelewa nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni chombo gani kinahusika na nini?
Bila shaka yote yule ambaye atasikia Madrasatul Hikma ni chombo ambacho kinaelimisha dini yetu ya Uislamu, hasa kuhifadhisha Qur'ani, pia na kufunza visomo vingine ambavyo vinaambatana na mafunzo ya dini yetu.
Bila kukawia, tunakaribisha upendo mwalimu mkuu wa Al-Hikma ili aweze kuwasilisha
Na Madrasatul Hikma unwani yake inapatikana sehemu gani kwa hapa Bujumbura? Pengine tumesikia kwamba na Muyinga pia inapatikana.
Naam, kwa hapa Bujumbura tutapatikana Cibitoke, barabara ya tatu pia na barabara ya tano. Barabara ya tano namba 71 na barabara ya tatu namba 17 za zamani.
Ndiyo. Na pia vile vile mpaka sasa umri au muda wa kiasi gani, yani tunaweza kusema kiwango ambacho mmefikia, mna miaka mingapi mnafanya kazi na mmeshafanya ni khariji takharaji wangapi ambao wametoka kwa kuhifadhi Qur'an?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Hivi tunaeneza mwaka wa 8 na tayari tuna mahufadhi wa Qur'ani watano, na tuzingatia kwamba hawa wanasoma ni hii masomo ambayo tunaita ni masomo ni ya Kizungu pia na masomo ni ya dini.
Inyuma yo gushimira Allah mushobora byose, dusabira amahoro n'imigisha uwasozereye intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maana hivi tuna mahufadhi watano na wengine wanakaribia kumaliza, wengi sana, wengi sana.
Dufashe kano kanya keza kugira dukengurukire uburongozi bwa Markaz Al-Hikma ku rwego rw'igihugu
Na vipi, kuna changamoto zozote mnakutana nazo kama vikwazo katika shughuli za kuwahifadhisha wanafunzi, mitihani na matatizo?
Ndiyo, kwa kweli changamoto lazima zipatikane, hususan katika kwanza sehemu nini ya kusomeshea ni ndogo sana, ni finyu, lakini inshallah kwa kweli tunataraji inshallah tutapata ni sehemu yetu, maana hivi tunapanga.
Bwaduteye iteka mu kudutumira muri runo rubanza, nokwita urubanza rudasanzwe rwo kwifatikanya nabo umunsi mukuru w'urwaruka rwo kuri iryo shure bashoboye gufata mu mutwe igitabo gitagatifu ca Qur'an.
Pia tuna wanafunzi wengi, mfano hapa jijini Bujumbura Cibitoke tuna takriban wanafunzi 505, maana ni wengi sana, na walimu 12.
Ivyo rero tukabikesha abigisha bitanze batiziganya
Miongoni mwa walimu 12 kuna walimu 4 ambao wanahifadhisha Qur'an. Pia mkoani Muyinga tuna wanafunzi takriban 1507, 1507.
ngo bagere kuri iyo ntambwe. Dusabe Allah akomeze abaronse ubumenyi bubandanya inshallah, n'ubukomezi bwo kugira
Pia kuna na kina mama ambao wanasoma dini takriban 250.
Na pia vile vile mnaweza mkaomba nini labda kwa makarimu ulimwenguni kupitia chombo hichi cha Nusra TV, pengine kuna lolote lile ambalo mnaweza mkalikadimisha ili liweze kufika mbali?
bashobore kubandanya batanga Mu kurangiza twagira twongere dushimire
Naam, kweli kabisa, bila shaka harakati ni nyingi sana ambazo sisi wenyewe hatuwezi kwa kweli kusema ni tumudi matatizo yote.
akigoro karanze indongozi mu kutuba hafi natwe iyo duherereye mu ntara zitandukanye, tutibagiye no gusaba urwaruka
Kwa yule ambaye anatusikia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atusogelee, tuzungumze, tumwambie mahitaji yetu ni mengi sana.
Naam, inshallah reka tumubaze ibibazo bikeya cyane muri bw'ikirundi nkuko na ariko ndabivuga yuko dushobora kuvugana na mu Giswahili kandi tukongera tukanamubaza no mu Kirundi.
badukoraniye kuri uyu munsi ibi bikurikira. Bwa mbere, babandanye bitwararika gusoma igitabo gitagatifu ca Qur'an, amajambo y'Imana.
Nashaka amenye kumbure abariko baradukurikirana kuri Nusra TV, murashobora kwimenyekanisha kugira ngo bamenye umwidondoro wanyu.
Bwa kabiri,
Ego, ni je Ustadh Ntakirutimana Rajabu,
kwama barangwa n'imico myiza nk'uko tubisanga mu gitabo gitagatifu ca
nyoboye Madrasatul Hikma ku rwego rw'igihugu.
Mbega Madrasatul Hikma tuisangahe, iri mu ntara zingahe z'u Burundi, yoba ikora ibiki mu ncamake?
Qur'an. Bwa gatatu, kwama bariko bararondera gutera iyindi ntambwe isumba iyo bagezeko uyu munsi.
Ego, Madrasatul Hikma tuyisanga mu gisagara ca Bujumbura muri zone Cibitoke hamwe no mu ntara ya Muyinga hagati Muyinga centre.
Mu kurangiza twosaba Allah uku yaduhuje uyu munsi azoduhuze no ku munsi wa Jannatul Firdaus
Hanyuma twigisha igitabo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala bagifata mu mutwe, hama kandi tukigisha n'ibindi vyigwa bijanye n'idini ryacu.
Uno munsi turi ngaha kuri ino sale, mbega murashobora kutubwira mu ncamake igikorwa kiranze uno munsi kiri ngaha?
nk'uko yaduhuje muri kino kibanza c'uyu munsi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi
Uno musi duhimbaje uno musi ni umunsi mukuru aho abana bashika kuri bane bahize nze mu mutwe igitabo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala muno mwaka, abana bane inshallah. Niyo mpamvu turi ngaha kugira ngo twakorere umunsi mukuru tubakeze.
Twabonye muri barya bana ari abana bane gusa, abana bane gusa b'abakobwa.
Mustakbal mustakbal.
Mbega urugero rwo gufata Qur'ani mu mutwe hagati y'abakobwa n'abahungu bimeze gute, ko tubona bicaye hajya imbere ari abakobwa gusa kandi bane?
Vyukuri ni bane abakobwa, hariho nzenya umwe yahifaje nze Qur'an nzenya mwaka nze uheze w'umukobwa, abandi batatu, ariko hariho nze n'umuhungu umwe, hariho n'umuhungu umwe. Bo uravye nzenya urugero, abakobwa by'ukuri bari imbere mu gwifaza Qur'an, ariko n'abahungu inshallah bariko baraza, kuko hariho abafise nze amajuzu 27, 25, 20 na 20, 22. Ni ukuvuga inshallah mu minsi nabo nyene bazoba nze abahafizi ba Qur'an.
Ego, mu ncamake muri barya twabonye hajya imbere harimo babiri baronse amahirwe yo kuja muri barya 20 bazohiganirwa miliyoni 4 mu musabaka uzobera kuri markazi. Mbega mubivuga ko iki ivyo?
Vyukuri kwanza nzenya ni intsinzi ihambaye cyane gose, kuko urasanga ayandi mashure ashaka kumara imyaka 30 ata muhafizi numwe nze bafize, ariko twebwe dufise nzenya tumaze imyaka ishika nze ku 8 twafise bahafizi batanu. Hama kandi n'ikibanza mwa nzenya baronse muri tasfia majonjora, mwabonye yuko abana bacu bazi imbere, ni ukuvuga yuko ni intambwe ishimishije.
Ego, turabashimiye cyane mudiru, inshallah Allah bahezagire gose.
Natwe turabashimiye by'ukuri ibikorwa mukora misi yose, tugasaba yuko mwoshigikirwa.
Amina inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wapenzi watazamaji wa Nusra TV, huyu alikuwa ni mudiru wa Madrasa Al-Hikma na Markaz Al-Hikma. Ameyazungumzia mengi sana ambayo yanaambatana na wanafunzi ambao wamepata shahada siku ya leo. Bila shaka ameweza kugusia swala la mabinti, kuonekana mabinti ndio wanakuja mbele badala ya wanamume, lakini pia vile vile ameweza kutuhadithia kunako harakati zao wanazozitekeleza usiku na mchana na jinsi gani Markaz Al-Hikma imejigawa katika mikoa miwili ya Burundi, ikiwepo ni hapa mjini Bujumbura pamoja na ndani ya mkoa wa Muyinga. Kwa hivyo nakwambia mpenzi mtazamaji wa Nusra TV, usiendi mbali na TV yako. Tuko katika hali ya kumalizia malizia harakati za leo, na imani mpaka pale utakapokuwa tumehitimisha utaendelea kuwa ukitufata. Na kuambia tu endelea kushare kipindi chetu hiki na usisahau kupiga subscribe na like na comment katika kipindi hiki ili na wengine waweze kupata habari kama hizi insha Allah. Na wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bakunzi ba Nusra TV, nkuko nababwiye turacari ngaha, turabandanya dutororokanya ibiriko biraba.
Kuri uno musi mukuru wo gukeza abana bane baramutse baheza gufata mu mutwe Qur'ani Nyeranda. Aho imbere yacu turi kumwe n'umukenyezi, reka tubanze tumusabe yuko yo kwidondora kugira ngo abariko barakurikirana Nusra TV bashobore kumumenya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muba mwitwa bande?
Nitwa Nzomukunda Walda.
Nzomukunda Warda, mwebwe mwoba mujejwe iki muri Markaz Al Hikma?
Jewe muri Markaz Al Hikma ndi mu ba fondateur b'intuze ba association APDDL, kubera iyo Al Hikma yavuye kuri association. Hama nkaba ndi umu secrétaire. Hama akazi cyane cyane nkunda kugira na encadrement y'abana. Ndakunda kwankadra abana, kuraba ingene ibintu kuntu bigenda muri Al Hikma. Ni muri rusange nivyo njejwe.
Ego, utubwiye yuko ujejwe ibintu vya encadrement y'abana, mbega biraborohera? Narijya tuzi yuko hari abana usanga bagoye, abana bato bato bakiri mu myaka mito cyane b'abakobwa n'abahungu, na cyane cyane abahungu barakubagana gose. Mwebwe biraborohera kubagirira encadrement?
Nukuri biragoye cyane. Muri Al Hikma dufise abana barenga 500. Abakobwa ni benshi gusumba abahungu, ariko n'abahungu ni benshi. Biratugora rero kubankadra no kwihangana. Harimwo abana bakuze, harimwo utwana duto duto, harimwo abana bageze muri adolescence tuguma dukurikirana, ugasanga nyene tuguma tubaba hafi kugira turabe yuko bokwegera imbere bafise indero nziza. Ego.
Mbega hajya ku ishuri ryanyu hariho internat canke bariga bataha muhira?
Ku ishuri ryacu biga bataha, mugabo turafise abana b'imfuvyi bagera kuri 35 barara. Turafise aho barara ku barabara rya gatanu, niho barara. Abana b'imfuvyi benshi bavuye ruguru za Ruyigi, abandi bavuye mu Muyinga ahantu mu misozi atari no kuri centre. Baje bakurikirana bahurumbira kwiga bivanye n'ukuntu babonye abandi bana bo muri Al Hikma ingene biga, baca bavuga ati natwe ico dushikana ngaho nkeka two kwiga. Benshi muri abo ntibiga ikizungu, biga Korani gusa. Ego, nibo tugumana abo 35 nibo barara ngaho.
Hama mbega biraborohera uburyo musanzwe mufise ababafasha, abagira neza, abasponsoro, canke ni ukwiyungunganya muri dukenya muronka hirya nino mu bayisilamu n'abandi bantu bitanga?
Nukuri twebwe turiyungunganya mu bantu hirya no hino mu bayisilamu. Sinovuga ngo turafise abadufasha gose, tugerageza kuguma dusaba aide ahantu henshi. Hama ico turonse, wallahi twebwe twasize Allah imbere, twashize Allah imbere, niwe adufasha. Ingene bafungura, ingene babaho, wallahi sinobikubwira, ntabyo nzi na jewe, ni Allah gusa. Tuza tubona umuntu aje akaduha ico barya. Urabona ni fête twayigize, sinokubwira. Uwambaza ati uburyo mwabukuye, ntabyo nokubarira. Ni Allah yagiye arakora hariya no hino, baduterera, baduha, ariko turashika kuri iki kintu, turashimira Imana. Yego.
Hama mu bana banyu twabonye harimo abana babiri bashoboye kuja mu bandi 20 bazohiganirwa imiliyoni 4 kuri Markazi. Mbega ico kintu mwebwe mwacakiriye gute?
Twebwe twacakiriye neza kubera si ubwa mbere duhiganwa. Twarigeze harimwo muri abo bana nyene barigeze guhiganwa no muri Bena, bahiganirwa amahera menshi. Twarashoboye gutahana intsinzi y'abana batatu. N'ubu twe ntabwo badufise, turiteze neza ko bishobora gukunda tugatahana intsinzi. Twama twagiye mu mahiganwa misi yose.
Insha Allah. Hama mbega muzoza kubatera intege canke muzobarungika bonyene bizane, canke muzoza mubaherekeje uwo munsi?
Twebwe iryo kosa ntaryo dukora, abana bacu turabaherekeza. No muri tasfiya waratubonye, niho twari turi, turabaherekeza iyo bagiye guhiganwa. Haba hariho bamwe bamwe turabatora bakaherekeza abana. Abana bacu ntitubareke uko ngo bagende bonyene, baracari batoya. Yego, n'ubundi tuzobaherekeza cyane kandi turi benshi. Yego.
Wavuze ikintu c'abana bageze muri adolescence. Mbega nta ngorane muhura nazo narijya umwana iyo ageze muri adolescence, cyane cyane abahungu n'abakobwa, usanga hagomba kuba nk'ibintu vy'amarelation, ibintu nk'ivyo nyene urashobora kuba uvyumva? Mbega ivyo bintu muvyikingira gute iyo bibonetse?
Twebwe ivyo bintu nyene vyama birashika, urabizi mu bana adolescence iragoye, ariko twebwe turafise abana turacungisha cane. Tumaze kubona abo bana bafitaniye ama relation, turafise ukuntu tubigisha, tukabumvisha ko hataragera ko baja muri ivyo bintu, tukabereka ko ata n'uburyo bafise, tukabereka ko ari kugomba kononeranira maisha, tukabereka nyene yuko bobihagarika, kandi baratwumvira cane baca babihagarika. Yego.
Sawa, reka tubasabire kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala abahezagire cyane na markazi yanyu Al Hikma ayiteze imbere, yongere ayihezagire insha Allah, kandi turabashimiye cyane.
Amina, natwe turabashimiye, murakoze cyane.
Yego, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapo ndo sawa, hapo mmeitika inshallah. Takbir. Wazee takbir. Sauti haitoki kabisa. Takbir. Masha Allah, masha Allah. Mimi na maneno mawili ya kusema Waislamu. Katika hao mabinti wanne ambao wamekaa hapa, kuna mabinti wawili ambao walifaulu. Na alhamdulillah kijana wetu yeye hakufaulu, lakini alikuwemo katika wale ambao wamefanya tasfia. Katika hao mabinti ambao nimewafahamu na nikawakumbuka ni huyu Sauda Nema pamoja na Khadija Irakoze. Nadhani ni hivyo, sikukosea majina. Kuna Khadija Irakoze pamoja na Sauda Nema. Hawa walipasi tena kwa pasenti kubwa sana katika tasfia ya An-Nusra TV. Mimi ningeomba kabisa tuwapongeze nikisema takbir. Hawa mabinti tarehe 7 mwezi wa 5 watakuwa katika vijana wengine 20 kwa ajili ya kushindania milioni 4 za Burundi. Hawa hapa. Kwa hivyo hiyo siku ningeomba asikosi mtu hata umoja inshallah. Musabaka utakuwa markazi, itakuwa ni samdi ya tarehe 7 mwezi wa 5. Baada ya Ramadhani itakuwa ni katika Shawwal. Mje muwape nguvu hao watoto. Ni hao wawili hapa katikati wamevaa nguo za kufanana. Wallahi walisoma Qur'ani siku ya tasfia mpaka majaji waliokuwepo wanasema kabisa Markazi Al-Hikma inafundisha sio mchezo. Takbir! Takbir! Naam. Kwa kumalizia, Waislamu tuwe na tabia ya kupenda mitandao. Waislamu wengi tunafeli, hatupendi mitandao. Tuingie kwenye mitandao. Mitandao tumewachia wakina Alikiba na wengine. Tuingie na sisi kufata mambo ya kheri. Kuna TV za Kiislamu, kuna An-Nusra TV, kuna Al-Huda TV, kuna Shamsudini TV, kuna Iqra TV, kuna Al-Amnu TV. Hizi zote ni TV za Kiislamu. Nendeni YouTube mfanye subscribe, sabone ili mfuatilie ya mambo. Na huyu musabaka inshallah, na haya yote leo yako live, ndugu zetu wako Ufaransa na Belgiki wako nayafuata kwenye hii simu yangu hapa. Yako live direct, yanaruka. Kwa hivyo tujitahidi kuwa tunafata mitandao inshallah, na waombea dua hawa mabinti na hawa wenzao, hasa mwe ambao mtaingia kwenye fainali markazi. Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi na akujalieni ushindi inshallah, ili muweze kurepresente masomo yenu kutoka kwenye nafasi ya kwanza inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Basi naishia hapa nikisema wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Nusra TV, kama nilivyowaeleza, hawa ndio wale washiriki wetu wa nne, mabinti wanne ambao walilahi alhamdu wameweza kupasi, ikiwa kwamba tutawaomba waweze kujitambulisha na kila mmoja tutamuuliza tu swali moja moja, yani yote kwa pamoja, kila mmoja tunamuuliza swali hili limoja insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako nani?
Mkisha Firdaus.
Unajisikia aje siku ya leo?
Najisikia furaha sana kwa sababu nimehitimu Qur'an tukufu ya Allah, na ninasikia furaha sana kwa sababu wazazi wangu wamenipatia nguvu ili niweze kufikia hapa.
Kwa nini una furaha? Na ndio. Na vipi baada ya kuhitimu Qur'ani, cha kufuatia utakachofanya ni nini?
Cha kufuatia nitakachofanya baada ya kuhitimu Qur'an, nitasomesha ambao hawajui na nitafata yale ambayo Mwenyezi Mungu alituambia ndani ya Qur'an.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Khadija Irakoze.
Unajisikia aje kwa siku ya leo?
Najisikia furaha sana
Na furaha yako ni ya sababu gani?
kwa sababu nimehitimu Qur'ani nzima
Na umechukua muda wa kiasi gani kwa kuhitimu?
kama mwaka mmoja.
Yaani umehitimu Qur'ani yote kwa mwaka mzima?
Mwaka mmoja na nusu.
Yaani mwaka mmoja na nusu. Baada ya kuhitimu kile umechekia ndani kitu gani? Nini utafanya baada ya kuhitimu?
Nitafundisha wale wenye hawajui na waweze kujua Qur'an.
Ndio. Ndio, insha Allah. Tunaendelea, naona na keki wameletewa keki hapa. Subiria tumalize kidogo kwa uhoja alafu muwape keki zao. Subiri kidogo tuwahoje aishi. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Aisha Abdul.
Na Maisha Abduli, unajisikiaje kwa siku ya leo?
Nasikia raha kuona nimemaliza Qur'ani kweli, alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio, na imechukua muda wa kiasi gani kusema umalize Qur'ani?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Baada ya kuhitimu Qur'ani, kitu gani unapanga kufanya?
Napasha nikaishe muraja wangu vizuri na niendelee maendeleo yangu vizuri, Mwenyezi Mungu aniwezeshe.
Hauna mpango wa kuwasomesha wengine?
Ninao mpango kweli kusomesha kwenye masomo yetu ya Markaz Al-Hikma.
Ndio. Ndio. Insha Allahu Taala. Sauda Neema, nisikilize. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wewe si nitangoja kukuuliza jina lako kwa sababu tushakuhoji sana, si kweli?
Bila shaka.
Naam. Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia fahari sana
Fahari ya nini?
kuona nimehitimu Qur'an.
Umechukua muda wa kiasi gani kusema umalize na uhitimu?
Kama miezi minne.
Miezi minne ulikuwa umemaliza Qur'ani yote? Miezi minne. Ehe, ni muda wa kiasi gani?
Ni miaka
Miaka mingapi? Miaka miwili au mwaka mmoja?
mmoja.
Mwaka mmoja. Na baada ya kuhitimu leo una mpango gani baada ya kumaliza Qur'ani?
Nitawasaidia wadogo zangu,
Utawasaidia nini?
nitawasaidia kuwasomesha ili na wenyewe wafikie hii ni venye naweza kufikia mimi.
Na umejiandalia vipi musabaka wa tarehe 7 mwezi wa 5 markaz pale kwenye An-Nusra TV, umejiandaa vipi?
Nishamaliza kujiandaa tu tayari.
Uko sawa, yani hauna woga wala hofu?
Hapana.
Wale vijana wenye mlikuwa nao kwenye tasfia wakukutia woga?
Hapana.
Wewe unaona kama ni wakubwa kwako wale?
Nilikuwa nimeshazoea.
Wakina Aisha Jafar, wakina Saada Jafari hawakuokopeshi au hauogopi? Ni walimu, wengine ni walimu kama Aisha Jafari ni mwalimu.
Hapana, siogopi.
Utapambana nao.
Inshallah.
Basi Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi inshallah.
Amin.
Haya, tunakushukuruni nyote inshallah. Hawa ndio wale wanafunzi wanne ambao nimekuambia kwamba wamemaliza kama inavyosema lauha alhaflatu arba'atu tulab khatimi alquran alkarim min markazi alhikma bimantaqati Cibitoke biqaati madinati Bujumbura fi dawlati Burundi. Ndiyo maneno ambayo yameandikwa pale, ni wanafunzi wanne na ndio hawa hapa mabinti ambao wamehitimisha Qur'ani. Walillahi alhamd. Sherehe za leo ni kama zinamalizika na kuishia hapa ambapo watu wanapata takrima ya chakula na kila mmoja aweze kuondoka, na sisi tunakuaga kutoka An-Nusra TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Imam Musa Pedaya. Endelea kufuatilia TV yako pendwa. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau pia na kucomment. Nikisema wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.